Leo nimefanikiwa kufika katika ofisi ya Waziri wa Maliasili na Utalii. Tumepata nafasi nzuri ya kuzungumza na Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, na kubwa zaidi ambalo amelizungumza ni kuhusiana na tamasha la maonyesho ya utalii ambalo litakuwa likijumuisha nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki ambalo litafanyika kuanzia Oktoba 9, litafanyikia hapa hapa nchini kwetu Tanzania katika jiji la Arusha. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatangaza utalii, lakini pia kuhamasisha watu kufahamu shughuli za utalii. Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Katika jitihada za kuvutia watalii na kukuza uwekezaji katika sekta ya utalii, mwezi Julai 2021, mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaoshughulikia masuala ya wanyamapori na utalii walipitisha mkakati wa kutangaza utalii wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Miongoni mwa masuala yaliyomo katika mkakati huo ni kuanzishwa kwa onyesho la utalii la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambalo onyesho hili litakuwa linafanyika kwa mzunguko katika nchi wanachama kila mwaka. Na kwa bahati nzuri Tanzania itakuwa ni nchi ya kwanza kufanikisha onyesho hili ambalo linajumuisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kauli mbiu ya onyesho hili itakuwa ni utangazaji utalii stamihilivu kwa maendeleo jumuishi ya jamii na kiuchumi. Onyesho litafanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 9 hadi 16 Oktoba 2021, ambapo litajumuisha siku 3 za maonyesho na siku 5 za ziara maalum kutembelea vivutio vya utalii pamoja na fursa za utalii wa ndani kwa Tanzania bara na Zanzibar. Kutakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo jukwaa la uwekezaji na semina zitakazojumuisha mada tofauti kama vile utalii stamilivu na hatua za kukabiliana na majanga, utangazaji utalii kimtandao, utangazaji wa vifurushi vinavyojumuisha vivutio vya utalii tofauti, lakini pia kutakuwa na ushirikiano wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kukabiliana na ujangili na biashara haramu ya wanyamapori. Vile vile kutakuwa na fursa za kiuchumi za sekta ya wanyamapori. Mada hizo zitawasilishwa na wataalamu kutoka ndani na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia onyesho hili litahusisha waonyeshaji ambao tunawaita exhibitors, wanunuzi wa kimataifa, wawekezaji na wageni kutoka nchi mbalimbali. Ndugu wanahabari, kwa kutambua utalii ni sekta mtambuka, onyesho hili ni fursa muhimu ya kuhamasisha uhifadhi wa maliasili na malikale pamoja na kuchochea ukuaji wa utalii, hususan utalii wa mikutano na utalii wa matukio, lakini pia ni zao jipya la utalii la kimkakati la kufanikisha lengo la kuongeza idadi ya watalii katika ukanda wa Afrika Mashariki. Vile vile litasaidia kuimarisha ushirikiano baina ya nchi wanachama.